Leo nimepiga story na gwiji wa klabu ya Young Africans Mzee Sunday Manara almaarufu Computer kuhusiana na vitu vingi sana vinavyohusu klabu ya Young Africans, lakini pia vinavyohusu klabu ya Simba hususan katika msimu huu 2023-24. Simba wameukosa ubingwa mapema tu na kuwafanya Young Africans kutawazwa kuwa mabingwa wakifikisha alama 71 kwenye msimamo wa ligi. Lakini wakati ligi kuu soka Tanzaniabara inaelekea ukingoni, mashabiki na wanachama wa Young Africans baadhi yao wamekuwa na criticize sana timu, hususan anapokuwa akicheza mchezaji Kennedy Musonda, wakisema kwamba hafai, hastahili kubakia katika klabu ya Young Africans kuelekea katika msimu ujao. Sasa lakini pia miongoni mwa hayo, katika kuangalia kwenye safu ya ushambuliaji, Young Africans wana Guede lakini Simba wana Fredi. Nimemuuliza vitu vingi pia kuhusiana na hizi timu zote mbili, nani amefanikiwa zaidi kati ya Fredi na Guede katika timu zao. Sasa tumsikilize Mzee Sunday Manara kwanza kuhusiana na hili swala la Musonda. Mzee Sunday, tuambie, Musonda anastahili kuendelea kubaki Young Africans?
Mimi siamini hilo, siamini hilo sana. Mimi naamini kama kuna makosa yanaweza kutibiwa, kwa sababu najua tayari yashaanza kuwa na maelewano mazuri sana na timu. Kama umenisikiza vizuri, mimi nachogombania ile rhythm ya kuelewana kitu cha msingi. Yanga tukivunja ile basi sahau ubingwa Afrika. Musonda amekuwa moja katika watu ambao alikuwa hana uwezo ule, lakini sasa hivi namuona anakuja, anajua timu inataka pasi, timu inataka kufunga magoli na ameweza.
Kwa kikosi hiki kama unavyosema wachezaji wengi wabaki, unafikiri inawezekana kufikia malengo hata ya kufika fainali ligi ya mabingwa? Kwa sababu ligi ya mabingwa umeona namna inavyocheza na Young Africans umeona namna ilivyo ikipata tabu kwenye mechi kama mfano dhidi ya Mamelodi, imecheza chini kwa kuhofia ubora wa mpinzani licha ya kupata matokeo mazuri ya sare.
Mimi mechi ya Mamelodi kama nikitafsiri vizuri, mimi nafikiri Yanga ndio imeshinda, kwa sababu kama nakumbuka Pacome alikuwa yupo, Aziz Ki alikuwa yupo, na wale kama walikuwa wapo na uwezo ule, mimi nafikiri Yanga ingeshinda. Alafu ukiangalia hata namna walivyokuwa wakitengeneza mashambulizi, kama wakikaa mwaka huu wakazisoma bana alama vizuri za mapungufu waliokuwa nayo, mimi nafikiri wana uwezo kubwa sana kwa sura dunia, kuisua Afrika nzima, Young Africa. Kweli kuna baadhi ya maeneo hatukufanya vizuri, kama wakati ule ya fullback namba mbili nani ya Yao walikuwa yupo, lakini in general akili imetumika sana, na akili ikizidi kutumika sana, mimi nafikiri tutaisajabisha Afrika.
Na mshambuliaji sasa, Guede, Joseph Guede, umemwona jinsi mwenendo wake ulivyo, unamzungumziaje?
Guede there are times anatoa 80%, 90%, lakini there are times anashuka mpaka 60%. Na hili ndio maana ya kuwa tunahitaji rhythm ya kuelewana sana. Tukimwondoa Guede, tukimweka mchezaji mwingine yote atakayekuja pale sasa hivi, itabidi apitie hii format ya kwamba ipite muda wa maelewano na timu nzima. Na hili jambo ndio naliona mimi tujaribu kuliangalia kwa makini sana. Ni rahisi kusema anamchukua mchezaji kutoka Angola, rahisi kutoka, lakini je, atakapokuja hapa atakuwa na rhythm ambayo tunayohitaji Yanga Afrika? Jibu litakuwa gumu sana kulipata kwa sasa hivi. Kwa tumwache Guede, tumpe time, na tumeona namna gani anavyo fluctuate. Sio mbaya wa vile, isipokuwa ni kweli kuna wakati amekosa kosa magoli ambao watu hawapendi kumuona namba 9 anakosa kosa magoli
Lakini unafikiri Guede amewazidi wachezaji wa upande wa pili kama Fredi na Jobe?
kwa mbali sana, kwa mbali sana. Kama Fred mimi simuone kama ni mchezaji ambayo wa kulingana na Guede. Mimi nafikiri Fred ana mipira mitano, mitatu atakosa, miwili atapatia. Sasa hiyo bado ni ndogo sana kwa leo. Nikumbuka kama Mayele alipokuwa katika peak nzuri, Unaosema alikuwa 90 anapatia 10 anakosa, na hiyo ndio tunavyotaka waje wa namna hiyo.
Kwa ujumla unaitazamaje Young Africans ambayo inaenda kucheza na Azam FC mechi ya fainali kombe la shirikisho?
Ni mpira mgumu, mpira mgumu, na Yanga lazima waingie wakitarajia kama watapata ushindani mgumu sana. Kwa hiyo si mpira kuweza kutaka kubahatisha, ikiwezekana kama timu nzima ipo iingie uwanjani na full force. Lakini Azam vile vile wana matumaini makubwa sana, wamekosa vikombe vingi vingi. Nafikiri watatia nguvu nyingi sana ili mpira uwe pande zote mbili sawa kwa sawa. Kuna visasi vingi wanataka vilivyo katika hiyo mechi, kuna hali ya kuwa kila mtu anamwogopa mwenzie. Ni kawaida mpira inapofika dabi lazima iwe hivyo.
Unaiona Young Africans ikipata ushindi kwenye mechi hii kama ilivyokuwa mechi ya mwisho?
Unajua jambo ambalo naliona sasa hivi lingine ni kwamba Young African katika hizi mechi za mwisho mwisho wamechoka sana kwa ajili ya mechi nyingi kucheza, na hili linaweza kuwa ni moja ya mechi ambayo wa kisaikolojia kiakili wajiandae vizuri sana, kwa sababu hiyo ni final inayokwenda. Inabidi lazima ushindani uwe na tahadhari nyingi sana, tahadhari ya maandalizi, tahadhari ya kuingia kichwani na ni kuingia mpirani na akili timamu, ili Young Africans iweze kushinda. Vinginevyo kweli Azam wanakusudia angalau kumpiga nini nyoka kichwani, labda ndio maana yangu.
Na kwa Simba unafikiri wanapaswa kujifunza nini kwa Young Africans ambacho unahisi Yanga wamewazidi Simba?
Mimi kweli nikwambie ukweli kwa dhati yangu, Simba ni mpinzani wangu na mtani wangu, lakini kwanza haipendezi sana kuona Simba isifanye vizuri katika nchi, kwa sababu Simba, ushindani uliokuwa kati ya Simba na Yanga ndio umetufanya mpaka sasa hivi Yanga Afrika na Simba tuwe nchi bora katika mpira katika Afrika. Ni ile dhana ya ushindani. Sasa kama Simba atapoteza dira ya kushindana akabaki Yanga peke yake na Azam, Azam hana watu wengi. Kwa hiyo hata climax ya mpira ya Tanzania itaweza kushikilia morali ya watu itapungua sana, si jambo zuri. Lakini kama Simba na Yanga wanashindana, hapo climax ya mpira itapanda. Licha kuwa wanataniana, wanafanya na masara, lakini hapo ndipo inaonekana Tanzania sisi tunashinda nchi nyingi za Afrika katika masuala ya mpira, kwa sababu tuna ushindani ambao wenye faida. Ukiangalia Kenya, Uganda, Zambia, Malawi, Kongo kama TP Mazembe wako Lubumbashi tu au Kinshasa, lakini Tanzania Yanga na Simba wako nchi nzima imetapakaa. Mpaka sasa hivi tunaanza kuishika Afrika Mashariki, Mombasa, Nairobi, Kampala, Burundi kuna Yanga na Simba. Sasa tukiendelea na ushindani kama huu, ina maana tutapanua wigo wa umaarufu wetu, lakini kama mmoja akiwa hayupo inakuwa tatizo. Na jambo ambalo naliona katika Simba, kamati na wanachama wa juu wa hali Simba wanabidi wakae katika hali ya kiurafiki, sio hali ya ndani ya wao kwa wao kusemana, kusimangana au bana kutupiana matope. Ili yapendeza kama Simba wakae ndani, wajadiliane, waangalie makosa yao wapi, alafu ibaki ndani ya wao wenyewe na mapenzi yao yapo, watafanya vizuri na watafanya vizuri, wataleta ushindani kwa Yanga na Yanga kupata ushindani na wao vile vile wafanye hivi, tutakwenda mbele zaidi, kwa sababu kama tutakuwa tunataka tufanye vizuri, ni lazima kwamba hii system yetu ya Yanga na Simba wanaposhindana izidi